Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo kubwa nawahusia ndugu zangu na kujihusia mimi kwamba tumekaribiwa na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani wataka kukaribishwa na mazuri mema ambayo yataweza kusababisha Ramadhani yako iwe mzuri. Katika kukaribisha, tuweze kukaribisha kwa sadaka, kwa dua, kwa ibada, kufurahishana kwa mambo mazuri. Sio tufurahishane kwa mambo ya kwenda pengine mabichi na sehemu nyingine mbalimbali ambazo za kumuudhi Mwenyezi Mungu ama kwa uzinifu ama mambo mengine ambayo yasostahiki. Ramadhani hukaribishwa kwa mema. Na jambo la pili ni kusameheana, ndio kitu kikubwa katika maisha ya Uislamu na jamii ya Kiislamu. Msamaha ni kitu kikubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia moyo wa mja uko vipi. Ikiwa moyo wako mja umeingia ndani ya Ramadhani hali ya kuona hikdi, una chuki, una hasadi, una kibri, una ria, una sum'a, una ujubi, zote hizi ni sifa mbaya, zote umejipamba nazo, kisha uingie ndani ya Ramadhani utarajie mazuri, huwezi kupata mazuri kama hayo, kwa sababu Mola aangalia moyo wako uliokuwa safi. Kwa jambo la tatu ni tuweze kuhuisha mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Kuanzia sasa tujizoezeshe tusome Qur'an, hata ikiwa bado hujasoma lakini bado nusu mzima, ujizoezeshe kusoma Qur'ani ili uweze katika mwezi wa Ramadhani uweze kusoma Qur'ani. La mwisho, tutakuwa na darasa katika msikiti wetu Masjidi City Fatima ulioko Mwembelegeza Bamburi, karibu mkabala na estate ya Mzungu. Hapa baada dhuhuri kila siku huwa kuna darasa isipokuwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo kuanzia Jumamosi mpaka Alhamisi tuna darasa baada dhuhuri, zitakuwa ziko live. Kwa hivyo twaomba ushirikiano wenu ambao hamutohudhuria muwe katika kuitizama Alyaqeen Media Group Kenya, na musisahau kusubscribe na kushare ili tuweze kuendeleza channel yetu kama hii kwa dini na mambo mbalimbali ambayo mazuri tutawaletea katika mwezi wa Ramadhani.